Ah, Dobi mkongwe.
Malizia fundi wa mpira, kipenzi cha wanasoka Tanzania nzima.
Ndio. Hatari.
Ilikuwaga sio poa baba. Hiyo 61 kuelekea 99 hiyo.
Mwaka 61 mpaka 99.
Hiyo naomba niita Super Ugoko Ngondo Mgarike Mkongoja Mvule. Hiyo naomba ni kwa mate kulia nafikia kushoto. Hiyo mdao anacheza inside 10.
Inside 10.
Inside 10. Lakini nyuma huku kwenye namba yangu huku 38.
Mgongoni 38.
Mgongoni na 38.
Uwanjani inside 10.
Uwanjani inside 10. Unaomba niko na mwaga mate kulia nafikia kushoto. Unaomba ukinipa mbaya mimi ninakupa nzuri. Ndote ngoma alikuwa anaziulia hapa. Nazunguka tu ndote kama feni bovu. Inside 10 hiyo.
Inside 10.
Hiyo sio poa. Hakuna striker kama mimi nilotokea. Sababu namba 10 yangu nilikuwa nacheza, nilikuwa nacheza kama namba 9. Nafunga natoa pasi. Nafunga natoa pasi. Na mwalimu alikuwa ananipenda kikweli kweli, kujisemea wazungu.
Ndio.
Mwalimu alikuwa ananifeel.
Anakufela.
Ananifeel mwalimu. Nakumbuka sasa mwaka 70.
Mwaka 70 hiyo.
Mwaka 70 kuelekea 60, kuelekea 80.
Ndio.
Hiyo nakuja kukutana na mtoto mmoja anaitwa Taiti Kamba. Sijui unanipata?
Nakupata.
Huyo Taiti Kamba nakuja kukutana kwenye mechi. Hiyo mechi ilikuwa dabi.
Ilikuwa dabi wawili.
Dabi. Ya vigogo hao wawili. Watu mmoja wanatokea nini Kawe, sijui Kawe. Na wengine wanatokea Kinyamala.
Mwananyamala.
Kinyamala hiyo. Kipindi hicho inaitwa Kinyamala.
Kinyamala, sio Mwananyamala.
Mwananyamala simekuja sasa hivi kizungu tu. Kipindi hicho inaitwa Kinyamala.
Kinyamala.
Sijui unanipata vizuri.
Nakupata.
Na kuja hapo nakutana timu moja au timu inajiita Nondo, ndio tunacheza nao sisi. Mimi mdao mwalimu ananiambia, "Ugoko, fanya vitu vyako inside 10," nateuliwa na mwalimu wangu. Sijui anipata vizuri.
Nakupata.
Nafanya sana balaa, nakutana na mtu anaitwa Taiti Kamba. Huyo Taiti naye alifanya balaa kama mimi mpaka naulizana. Huyo Taiti namba ngapi? Kumbe namba 3.
Huyu Taiti, kwani ilikuwaje mpaka jina Taiti Kamba imekuwa vipi?
Huyo maana kuitwa Taiti Kamba. Huyo Taiti alikuwa akivaa Taiti ndani imtoshi mpaka afunge na kamba. Ndio maana kuitwa Taiti Kamba.
Taiti Kamba.
Kwanza alikuwa mdogo mdogo kama peni.
Ndio.
Alafu alikuwa na spidi. Anaweza kukimbia mpaka goli la wapinzani. Ana tani, unajua tani yake? Ana tani hivi. Alafu anarudisha tena.
Acha mkongwe.
Alikuwa mtu mmoja wa makile.
Ndio.
Sijui anipata vizuri.
Nakupata Dobi mkongwe.
Sasa mimi kwa nipata vizuri. Unaambia Taiti Kamba alikuwa anifanya balaa hatari. Mimi nacheza inside 10 natoka hapo naumia. Naumia mimi natoka nje nabebwa na watu na machela nabebwa ile.
Ndio.
Napelekwa nje naambia mwalimu kweli mimi mgondo hivi. Siendelee tena kucheza mpira. Natoka mimi naingia mtu mmoja tu Amos Mugisa.
Amos Mugisa.
Namwambia Amos njoo unizike. Hii mechi ishakuwa ngumu muda wote tumepigwa ngapi hapo?
Moja.
2-1 tumepigwa. Anaingia Amos Mugisa anakuja kurudisha goli, anakuja kurudisha goli. Pasi kutoka kwa Taiti Kamba. Kapigwa remove order Amos.
Ndio. Kama anamishwa kituo cha polisi nani jela sio nini?
Remove order unapata. Remove order unapata. Na ni mpira mrefu ule kapigiwa.
Ne. Ndio.
Basi alipofika ule Amos akaweka hapa kwenye chest wazungu wanakuambia.
Usiniambie mkongwe.
Nanikosha mimi we baba we.
Usiniambie mkongwe.
Unanipata vizuri?
Anakupata.
Basi ngoma unaomba anakuja naigua hapa. Nikajua anafunga na kifua. Anitenga hapo mwanaume kama anapiga shot afaka pesi hivi. Basi kaja kwenye mtambo wa panya huko. Imekuja kuingilia huku. Yule Amos ambaye anaruka sarakasi hatari. Hapo midfield yangu katikati na mtu mmoja anaitwa Seth Peter Manyasi.
Sospeter Manyasi.
Baba mmoja mfupi katitia hivi alikuwa Mluguru anaumwaga mwingi naye huyo. Huyo alikuwa sio poa. Mwanaume kalikuwa katitia.
Wapinzani wanasemaje muda huo?
Wapinzani huko ndio ipo kina Said Sinde. Said Sinde anasema mimi napiga la tatu, ngambia huwezi kupiga la tatu. Mimi ndio nipo nje nabishana naye. Said Sinde yuko ndani kwa sababu alikuwa hakuja Said Sinde anacheza mpaka upande wangu. Mimi narudisha, ngambia urudishi. Nyuma huko na mtu mmoja anaitwa Laumugira, hiyo timu ya Nondo.
Ya Nondo.
Wanabekiwa mmoja anaitwa Nilibuju.
Buju.
Nikamwambia nyinyi shughuli nyinyi hamuna. Mimi mkongwe kitambo kwenye hivi vitu. Sio nipata vizuri.
Nakupata.
Tunatoka hapo, Nondo tumecheza cheza ule Buju anakuja kumkata Amos Mugisa. Mimi niko nje ndo namwambia, oya. Faulo apige Taiti Kamba. Yaani maana Taiti Kamba sasa hapa ndo nakupa vizuri. Maana Taiti Kamba alikuwa kila akipata mpira napo.
Ndio.
Akipata mpira ule kamba. Taiti Kamba. Yaani alikuwa anafunga naye sana kwenye vitu hivi.
Taiti Kamba.
Japokuwa mwili wake ulikuwa mdogo mdogo.
Ndio.
Sijui unanipata vizuri.
Nakupata Dobi mkongwe.
Basi naomba imeendenda ule mwanaume akaukamata. Watu tunahesabu. Tunahesabu hiyo. Mimi mdao sielewi. Na hii maumivu unayosikia kwenye mguu, naona da kama mtu kanipiga kichwani vile, si nilizokuwa nazo. Nasema ile mechi nilikuwa naimaliza mimi pale. Basi naomba Taiti Kamba anachukua ile mali anaiweka. Kipa anaulizwa nikupigie wapi? Kwenye sehemu ya ndengeleko. Tuanze sai, tuanze nkate. Sijui wanipata vizuri.
Nakupata mkongwe.
Hiyo sio poa. Eti naomba anachukua ile mali, tumbukiza humu. Najua makipa wengi humu si hawaendi. Basi kipa yule kaenda huku mpira umpita chini. Watu kwenye kuruka hivi, unajua zamani silikuwa hamna ile mtu kuruka hivi. Basi ile anaruka tu mgoma ambayo mpita chini.
Mpita chini.
Taiti Kamba anavusha sego goli la tatu, 3-2. Sijui unanipata? Sasa wale Nondo wamefungwa hamna kutoka mtu. Basi unaambiwa sasa. Unaambiwa Taiti Kamba ilikuwa ukipigwa mpira juu. Chini anaenda, juu anaenda.
Anajulikana umpitie wapi mpira. Anaburuzika kote.
Ndio.
Alafu mpira wa zamani sio ulikuwa unacheza, mchezaji jezi kutoka ndani, jezi safi. Jezi muda wote imechafuka, muda wote anaonekana kama kafanya kazi ngumu. Na kweli kazi alikuwa anaipiga.
Da, sasa wewe ikawaje mkongwe kuja kuishia humu?
Sasa mimi si maisha tu hapa na pale ndugu yangu, mbona kunifanyia hivyo tena? Haya maisha tu.
Haina noma mkongwe.
Alafu nasikia, ngoja nikuulize, unafikiri tukicheza mpira shabiki atakuwa nani?